Vipenzi vyangu, habari za wakati huu, ni Nelka Spice hapa tena. Niko hapa guys kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kutengeneza toner ya kuosha uso wako kwa kutumia ingredient tatu. Sasa basi, kabla sijaendelea, kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yangu ya YouTube channel na Malaika Nelka Spice na Malaika Product, na kuomba usubscribe, ubonyeze alama ya kengele kwa ajili ya kuendelea kupata notification za video zangu zinazokuja. Sasa ingredient yangu ya kwanza ni hii hapa, hope mnaiona, ni karafuuu kama mnavyoziona hivi, mtakuwa mnaona vizuri. Hii ni karafuuu guys. Alafu ingredient yangu ya pili ni kitu kinaitwa star. Hii ndiyo star anise, zinakuwa ziko hivi. Na ingredient yangu ya tatu ni rose water. Hizi rose water ziko za aina nyingi, kuna hizi, kuna zile kubwa zenye maji ambayo hayana, sio mazito sana, ila hii maji yake ni mazito kidogo. Ila kuna rose water ambazo ziko nyepesi, ni wewe tu kwamba unapendelea rose water aina gani. Basi sasa unachotakiwa kufanya ni kutafuta chupa ya spray bottle ili uweze kuweka huu mchanganyiko wako. Sasa mfano hii rose water hii unaiona ilivyo, nimeweka hivyo hiyo star anise na karafuuu kwa ajili ni toner, ni cleanser ya kuosha uso. Hii ni nzuri sana guys, hebu jaribu alafu utakuja kunishukuru na uhakika. Jaribu utumie na amini utakuja kunishukuru. Cleanser hii imetengeneza na rose water ambayo unaiona iko na rangi rangi. Rose water hii ni hii hapa ambayo ni Raina rose water. Ukiichanganya inakuwa kama maziwa maziwa rose water hiyo. Ila kuna nyingine ambayo nimechanganya, hii ni rose water ya kawaida. Hii hapa. Kwa hapa nasubiri mpaka kesho asubuhi naanza kuoshea uso wangu. Iko hivi. Guys, hii toner ni nzuri sana. Hebu jaribu utumie, alafu uje uniambie kwenye message, uandike kwenye comment section hapo kwamba na wewe umetumia umeiona vipi. Pia ni kitu kirahisi sana ambacho unaweza kutengeneza wewe mwenyewe na ukatumia hapo nyumbani kwako. Kina benefits nyingi sana kwa kweli. Kama una machunusi, kama una harara usoni, uso wako hauko soft, tumia hichi kitu. Ni kizuri kizuri sana sana sana. Haya guys, ni hayo tu kwa leo. Ila pia kwanza kabla sijamaliza, nilikuwa natamani nikuone hii ni spray bottle. Kwa wakati unatengeneza hizo toner zako, ukitaka kwenye matumizi yake ili yawe utumie vizuri, unafanya una spray hivi kwenye mwili, alafu unaiacha inakauka, maana haiwezi kukaa muda mrefu bila kukauka. Yaani muda kidogo tu utaona itakauka. Kwa unaipaka hivi kwenye uso wako, alafu unaacha. Guys, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Karibu tena kwa kusikiliza kwenye YouTube channel yangu, kusikiliza vipindi vyangu. Karibuni sana. Asante. Bye.